Nasi naamini leo umealikwa ukiwa ni mgeni na utaweza kujifunza kitu ambacho kinaweza kubadilisha maisha yako binafsi, kama ambavyo sisi ambao tupo hapa au ambao tayari tumo kwenye fursa ya biashara tumeweza kukutana nayo. Na mimi nitazungumza leo kwa niaba ya mtu ambaye amekualika hapa. Majina yangu kamili naitwa Hafsa Ali Mohamed, ni mke, lakini pia kwenye fursa ambayo leo umealikwa nipo kwa muda wa miaka 9 na nipo level inaitwa Recognized Manager. Na background yangu niliwahi kuajiriwa kwenye kampuni ya masuala ya tiketi za ndege mwaka 2013 na nilifanya kazi kwa muda wa miaka 3. Namshukuru Mungu kwamba nilikuwa naipenda sana ajira yangu, naipenda sana kazi yangu, lakini kwa namna moja au nyingine nilikuja baada ya miaka 3 nikaretire kutokana na kuwa nilipata fursa ambayo iliweza kunilipa mara 6 zaidi ya kipato ambacho nilikuwa nalipwa pale kazini. Na baada ya hapo, kabla sijaacha ajira yangu, nilikuwa pia najishughulisha na biashara ndogo ndogo, anauza madira, handbag, viatu, na zenyewe ilikuwa ni biashara ambazo zinaniletea changamoto nyingi, ikiwemo makodi makubwa, lakini pia gharama za uendeshaji ni kubwa. Na mwaka 2015 niliamua kujaribu investment za kilimo, na hapo pia niliwekeza jitihada, niliwekeza kipato changu, lakini matokeo yake faida haikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo yote hayo bila shaka nazungumza hivi kwa niaba yako au kwa niaba ambaye alikualika. Inawezekana wewe tayari pia umejaribu vitu vingi sana kwenye maisha yako, umejaribu kufanya vitu mbalimbali, lakini bado hujaona mwangaza, bado hujaona yale mafanikio ambayo unayataka, unayahitaji, hujayaona bado. Kwa hiyo mimi nikwambie tu usikate tamaa, kwa sababu hata mimi kuna siku nilialikwa kama ambavyo wewe ulialikwa, mimi nilitumiwa video ambayo ilikuwa inaelezea mfumo mzima wa biashara, na leo hii na wewe utapata nafasi ya kuisikia vizuri sana mfumo wetu wa biashara ambao sisi tunafanya nao kazi. Mwaka 2016 tarehe 14 nilipigiwa simu na kakaangu, ni mtu ambaye mimi namthamini sana, anaitwa Saidi. Aliniambia, Hafsa, kuna idea ya biashara ambayo imebadilisha maisha ya Tanzania wengi. Kwa jinsi ninavyokuona ni mpambanaji, mchakarikaji, naamini itakufaa. Sina hakika, lakini wewe ndio utakuwa mwamuzi wa hilo. Kama tunasikia vizuri, naomba tu comment hapo kwenye chat ili niweze kujua kama tuko pamoja. Bila shaka tunasikia vizuri, naomba nijue hapo kwenye chat. So nilipigiwa simu na kakaangu na nikasikiliza fursa kama ambavyo leo utapata nafasi ya kuisikiliza. Okay, thank you. Na bahati nzuri mimi niliielewa kiasi, sikuielewa sana, lakini nikasema hichi kitu kinaelekea kwamba mimi binafsi naweza nikakifanya, kwa hiyo nahitaji information zaidi. Nilimpigia simu kakaangu pale siku ya pili asubuhi, na kiukweli alinipa information zaidi kuhusiana na fursa ya biashara. So leo tutapata nafasi ya kuweza kuifahamu vizuri sana fursa ambayo imeweza kubadilisha maisha ya watu wengi sana. Na ili uelewe vizuri, inabidi uweze kubadilisha mtazamo wako. Mtazamo ndo ambao utatathmini mafanikio yako. Leo hii sio kwamba kufanya kazi kwa bidii ndo kutatathmini mafanikio yako, ingawa bado kufanya kazi kwa bidii kunaleta mafanikio, lakini vile vile namna ambavyo unafikiria vitu, namna ambavyo unabadilisha mtazamo wako kwenye fursa ambazo zipo na namna ambavyo unazitumia fursa zilizokuwepo kuweza kubadilisha maisha yako. So kama tunavyoona kwenye hii picha hapa, taa zote zimeinamia chini na zimezima, lakini only one person, only you, only taa moja ambayo imewaka na inaangaza. Sasa kwenye maisha vile vile utakutana na watu wengi ambao watakukatisha tamaa, lakini wewe kama wewe amua kushikilia ndoto yako, amua kushikilia fursa, amua kuweza kupambana nazo ili uweze kufanikiwa. So leo tutaelezana fursa ambayo bila shaka mtu ambaye alikualika hapa ni mmoja kati ya wafanya biashara, na mimi pia binafsi kwa zaidi ya miaka 9 nimekuwa nikifanya hii biashara ambayo tunaita ni biashara ya mtandao. Kwa jina maarufu sana biashara yetu inaitwa Forever Living Product, kwa jina jingine The Aloe Vera Company. Sasa biashara ya mtandao kwa kupitia mwamvuli wa Forever Living tutaelezea namna gani unaweza ukapartner na kampuni ya Forever na ukaweza kutengeneza vipato vikubwa. Na kauli mbiu ya kampuni yetu ni kwamba your dreams are plan, ndoto yako ndio mkakati wetu.
Historia fupi ya kampuni ya Forever Living ni kampuni ambayo ilianzishwa mwaka 1978, mpaka sasa hivi ina zaidi ya miaka 47, na ni kampuni ambayo ipo zaidi ya nchi 170 duniani. Ni kampuni ambayo haina madeni na inaongozwa na familia moja ya huyu bwana anaitwa Rex Maughan, lakini pia vile vile ina uongozi imara na huko makao makuu yao yapo Marekani, na ni kampuni ambayo inajihusisha na sekta ya afya na muonekano mzuri. Kwa hiyo tukiangalia sekta ya afya na muonekano mzuri ni soko kubwa sana kwa sasa hivi. Hujawahi kusikia afya imepitwa na wakati, tukasikia afya muonekano wa mtu umepitwa na wakati. Kwa hiyo leo hii tutazungumzia kampuni ambayo tunaizungumzia kampuni ambayo imeshapiga hatua kwa asilimia kubwa sana, na hapa Tanzania tumeanza rasmi mwaka 2007, na hii ni ofisi yetu ambayo ipo pale Makumbusho. Tulipata tunzo ya kuwa walipaji kodi bora, maana yake TRA wanatutambua, mamlaka zote za vyakula na madawa wanatutambua, ingawa sisi mamlaka yetu ni ya vyakula sio madawa. Lakini pia vile vile tupo East Africa nzima, Tanzania, Zambia, Burundi, Rwanda, Kenya, Uganda, na kwa bahati nzuri sana tunapata nafasi ya kuweza kutembeleana kwenye hizi nchi mbalimbali. Mwaka juzi tulikuja Tanzania, mwaka jana tulienda Nairobi Kenya, mwaka huu tulienda Rwanda, mwakani Mungu akipenda tutaenda Burundi. Kwa hiyo huwa tunapata nafasi ya kutembeleana nchi mbalimbali. So kampuni ya Forever Living wanajihusisha na ulimaji na uzalishaji na usambazaji wa bidhaa za Aloe Vera, na huwa tunatumia mmea ambao unaitwa Aloe barbadensis Miller. Kuna aina zaidi ya 200 za aloe vera, lakini kampuni yetu alichagua huu ambao ndio bora na una virutubisho vikubwa sana, una virutubisho vingi sana. Wameupanda zaidi ya hekari 700,000, ambapo huko kote wanazalisha kwa kutumia mbolea za asili, hawatumii madawa. Sasa hivi tukiangalia vilimo vingi sana wanatumia madawa. Kwa hiyo kampuni ya Forever Living wanatumia mbolea za kiasili ikiwemo hayo maganda, lakini pia wanazilima kwa kupitia mikono, wanazikosha vizuri na mwisho wa siku zinapelekwa kiwandani na kuweza kusafishwa na kuzalishwa bidhaa zetu zote. Tutaona huko mbele jinsi gani bidhaa zetu zinavyofanya kazi, lakini pia tumepata mihuri mbalimbali kutoka katika mashirika mbalimbali kama shirika la Aloe Vera duniani wamethibitisha kwamba bidhaa zetu ni salama na hazijaongezwa chochote zaidi ya aloe vera. Lakini pia vile vile tumepata muhuri wa Wayahudi, ni watu ambao wako very complicated, watata wa Israeli, kwa wametupa muhuri kwamba bidhaa zetu ni salama. Lakini vile vile tumepata muhuri wa shirika la wanyama duniani, wamethibitisha kwamba bidhaa zetu ni salama na hazina madhara yoyote. Lakini pia muhuri wa halal ni shirika la Waislamu ambalo tumethibitishiwa kwamba bidhaa zetu ni halali kwa Waislamu. Lakini pia Direct Selling Member Association, bidhaa zetu anatumia mtu yoyote yule ambaye yuko sehemu yoyote anaweza akazitumia. Sasa tukiendelea mbele ni kwamba kampuni wamezigawa bidhaa zetu katika makundi makubwa sita. Kundi la kwanza ni hili kundi la vinywaji mbalimbali ambalo kinywaji kikubwa ambacho tunakitumia sana ni hii juisi ya aloe vera. Inaenda kusaidia kwenye mmeng'enyo wa chakula, hii inasaidia kwa watoto, hii inasaidia kwa wanawake, kuna ambayo inasaidia pia kwa mifupa. Kwa hiyo ni bidhaa ambayo ni mama kwenye kampuni yetu, inaenda kusaidia kwenye kuondoa zile sumu mwilini, kufanya mmeng'enyo wa chakula ukae sawasawa na kuweza kurutubisha afya ya mmeng'enyo wa chakula. Na siku zote wanasema ukirutubisha afya ya mmeng'enyo wa chakula, maana yake hata ubongo wako unakaa vizuri. Wanasema your stomach is your next brain, your other, I mean utumbo wako ndo ubongo wako. Utumbo ukikaa sawasawa na ubongo utapata kufanya kazi vizuri pia vile vile. So pia tuna kundi la virutubisho lishe ikiwemo hizi supplement, na hizi sio madawa, hivi ni virutubisho ambavyo vimeandaliwa kwa kutumia matunda pamoja na mimea mbalimbali. Hii ni maka kwa ajili ya kusaidia mfumo wa uzazi, kuna kwa ajili ya watoto, kuna kwa ajili ya mifupa, na zipo nyingi sana ambazo zinaenda kuimarisha afya ya viungo mbalimbali ikiwemo macho, ubongo pamoja na mzunguko wa damu. Kwa hiyo ni bidhaa ambazo zimethibitika kidunia na watu wanazitumia sasa hivi sana sana sana. Tukiangalia utumiaji wa virutubisho Zanzibar umeongezeka sana kutokana na watu kuweza kupata elimu.
Tuna bidhaa kwa ajili ya zimetokana na nyuki, asali ya wadogo wadogo. Bidhaa hizi pia zinasaidia sana kwenye infection mbalimbali, lakini pia hata masuala ya uzazi zinaenda kurutubisha vizuri sana, na ni bidhaa ambazo unazitumia hata kama huna changamoto yoyote ile, unaweza ukazitumia kama ni lishe yako na ikakusaidia kuweza kukukinga na magonjwa mbalimbali, au pia kuweza kureplace ile sehemu ambayo imepungua. Tuna bidhaa za usafi wa kila siku. Mimi ninachoamini kila mtu hapa leo ameoga, amepiga mswaki. Kwa hiyo jiulize tu unatumia dawa gani ya meno. Dawa yetu ya meno kidunia inaongoza namba 1. Kwa nini? Kwa sababu haina fluoride. Fluoride ni chemical ambayo imethibitika kuwa inachangia kwenye ongezeko la kansa. Kwa hiyo ukitumia dawa ya meno ambayo ina fluoride huenda ikakusaidia ikakusababishia kupata changamoto ya kansa. Kuna deodorant ambazo ni salama, tuna shampoo, lakini pia vile vile tuna bidhaa za ngozi, bidhaa ambazo hakuna mtu ambaye leo hii atamani ngozi yake ikae vizuri, si mwanamume si mwanamke. Kwa hiyo soko ni kubwa sana, soko ni kubwa sana, na tukiangalia duniani ndo ambalo linaongoza sana kwa mauzo, lakini pia vile vile watu wengi wameweza kuweza kuwa na wanatamani kuwa na ngozi ambayo ni natural na ni ya asilia. Lakini pia vile vile tuna bidhaa za kudhibiti uzito na unene, na hili ni kundi ambalo sasa hivi pia lina mauzo makubwa sana. Kiukweli uzito uliopitiliza ni madhara kwa afya yetu, afya zetu, lakini pia unaweza kusababisha pia magonjwa yasiyoambukiza. Hao wote ni watu ambao tupo nao kwenye biashara na wametumia hizi product na leo hii wamekuwa ni maambasada wakubwa sana wa kuweza kutumia product za uzito na unene. Huyu ni Saidi ambaye alikuwa anaonekana mzee kwa sababu tu ya kuwa ameongezeka uzito, lakini baada ya kupungua watu wakawa wanamuona kweli ni kijana ambaye ana umri wa saizi yake. Sometimes uzito wako pia unakufanya uonekane beyond your age. Kwa hiyo muhimu sana kuweza kupunguza uzito kwa lengo la kutumia, la kuwa na afya bora. Huyu ni kiongozi wetu pia anaitwa Dr. Elizabeth, naye pia alikuwa na changamoto mbalimbali za kiafya ikiwemo masuala ya uzazi, na baada ya kutumia virutubisho akapata watoto wake, na baada ya kupata watoto wake akaongezeka sana. Kwa hiyo baada ya kuongezeka aliweza kutumia hivi virutubisho. Sasa aloe vera inasaidia sana kwa ndani na nje. Na kama tunavyojua aloe vera ni mmea ambao toka enzi na enzi mababu zetu wanautumia kwa ajili ya kuweka sawa afya zao. Sasa mfumo wetu wa biashara ukoje? Mfumo wetu uko very simple. Ili uelewe mfumo wetu, inabidi tukuelezee mfumo wa usambazaji ambao tumeuzoea huko nyumbani, mitaani ndio ambao unatumika, mfumo wa usambazaji wa zamani au wa kawaida. Bidhaa inatoka kwa mkulima, baadaye inaenda kwa mzalishaji, baadaye inaenda kwa msambazaji wa jumla, baadaye inaenda kwenye magodauni, baadaye kabisa inaenda kwenye muuzaji wa rejareja, na mwisho kabisa inamfikia mtumiaji wa mwisho. Kwa huu mfumo si mbaya, lakini unaonekana kuna udhaifu ndani yake, kwa sababu huyu muuzaji wa rejareja hapati faida nyingi, na ndio maana unakuta mtu anayeuza rejareja maisha yake yanakuwa hayabadiliki kwa muda sahihi. Unakuta kila siku analinda mtaji, analinda mtaji. Labda anayenufaika kwenye huu mfumo ni huyu mzalishaji na labda msambazaji, kwa sababu huku ndo ambapo watu wanapata faida kubwa sana. Sasa kampuni yetu wamekuja wakagundua huu mfumo kwamba tayari watu wengi hawanufaiki nao au wengi hawapati manufaa, baadhi wanapata, baadhi hawapati. Wakaweka mfumo ambao kila mmoja anaweza akapata manufaa, mfumo ambao bidhaa unazitoa kwenye kampuni, baadaye zinakufikia wewe, mimi na wewe, na baadaye zinamfikia mteja wetu moja kwa moja. Huu mfumo una faida zake. Cha kwanza, hizi faida zote ambazo wanagawana zinakufikia wewe peke yako, maanake wewe utaanza kutengeneza faida nzuri sana, utaanza kutengeneza faida kubwa ambayo pengine ingekuchukua muda mrefu kuwepo hapa na ukaweza kutengeneza hiyo faida. Lakini pia vile vile inakusaidia kuweza kupunguza wale watu wengi ambao wapo wanagawana ile faida. Lakini pia vile vile inakupa faida kubwa ambayo itaweza kukusaidia kutimiza malengo yako. Lakini uzuri wake kwenye huu mfumo, huhitajiki kuweza kufungua duka wala eneo la kuweza kufanyia biashara. Una uwezo wa kutumia mdomo wako tu na ukaweza ukauza na ukatengeneza vipato vikubwa sana. Sasa tuangalie bidhaa zetu, ukiziuza faida inakuwaje? Ukiuza hii package ya aloe vera, ukiuza moja hii, faida kwa sasa hivi ni zaidi ya 26,000 kwa cheo cha chini kabisa ambazo utaanza nacho, tunaita assistant supervisor. Kwa hiyo faida inakuwa ni 26,000. Ukiangalia ukaziuza labda 20, una zaidi ya 500,000 ambayo umeweza kuitengeneza. Lakini pia kuna hii package ambayo inasaidia sana kwa baba na wamama pia ambao wapo kwenye ndoa kwa ajili ya kuimarisha ndoa zao, tunaita bedroom pack. Lakini pia ni bidhaa ambayo kwa kila moja package ambayo utaiuza faida haipungui 120,000. Maana yake ukiziuza 10 una faida zaidi ya 1,200,000. Lakini pia tuna program hizi za uzito ambazo tumezungumza hapo mwanzo kwamba ni bidhaa ambazo zinasaidia sana kwenye afya ya uzito. Kwa hiyo faida ni kubwa kubwa mno. Inategemea wewe sasa unataka kuwa kwenye sekta gani, unataka kujiposition kwenye uzito, unataka kujiposition kwenye ngozi, unataka kujiposition kwenye uzazi, wewe mwenyewe ndo utaamua. Kuna huyu young lady ambaye ni inspiration pia wa vijana wengi sana hapa Tanzania, anaitwa Mwantumu. Yeye alianza biashara akiwa mwanafunzi wa chuo na hapo hapo alikuwa anadaiwa school fees. Kwa hiyo alianza biashara kwa lengo la kulipa ada, baadaye akaja akahamia kwenye kuwajengea wazazi wake, na sasa hivi she is fully independent, anajitegemea mwenyewe kila kitu maisha yake. Na mwaka juzi elfu mbili nakumbuka 2023 aliweza kusave zaidi ya milioni 10, ambayo hiyo ilikuwa ni saving tu ya miezi 7. Na baada ya hapo aliweza miezi mitatu iliyobakia aliweza kujinunulia kusave tena na kununua simu yake iPhone 14. Imagine huyu ni graduate, ni mtu ambaye ndo kwanza amemaliza shule. Ukitaka kujua kama kusave milioni 10 ni ngumu, muulize mtu ambaye kila siku anaenda kazini asubuhi mpaka jioni, halafu muulize kwa mwaka umesave shilingi ngapi. Ni wachache sana ambao watakupa jibu la kuwa amesave. Kuna huyu dada ambaye pia ni mwajiriwa, ana elimu nzuri sana, ni mhasibu, lakini anasema yeye changamoto yake ilikuwa ni akiba. Alikuwa hana akiba na pia hawezi kutimiza malengo yake. Aliamua kufanya hii biashara kwa lengo la kuweza kutengeneza faida akiba, na akaweza kununua gari yake ndani ya miaka 2 aina ya Toyota Vanguard. Wapo wengi ambao walianza hii biashara kwenye mazingira magumu, kijana Venance, lakini baadaye alipitia changamoto nyingi, aliweza kufanya kazi tofauti tofauti ikiwemo kuchomelea, alikuwa freelancer, lakini baadaye akaja akaingia kwenye Biko. Mwisho kabisa akakutana na rafiki yake Facebook na akaweza kumfahamisha mfumo wa biashara na akaanza. Mwisho wa siku changamoto yake pia ilikuwa namna gani naziuza hizi bidhaa. Kwa hiyo akaelekezwa namna gani ya kuweza kuuza kwa kupitia mitandao ya kijamii. Venance wakati yupo mwaka wake wa kwanza alikuwa anauza zaidi ya 1,300,000. Sasa hivi Venance ana cheo kikubwa zaidi ya hapo, ameweza kusave zaidi ya milioni 11 miaka ya nyuma na akaweza kumjengea mama yake nyumba. Sasa hivi Venance tunavyozungumza na cheo cha manager, kipato chake hakipungui chini ya milioni 3 kila mwaka. Kijana mdogo sana jamani. Hata pia ukifanikiwa ngozi zinabadilika, unang'ara, una ule mng'aro wako ambao ndo wenyewe. Sasa huyu ni kijana pia ambaye alianza biashara kwenye mazingira haya, sasa hivi amebadilisha sana muonekano wake. Sasa unaweza ukaanza hii biashara kwa malengo, kwa sababu kubwa tatu. Sababu ya kwanza, pengine unataka tu kutumia wewe mwenyewe bidhaa. Wapo ambao wanaanza biashara hii kwa lengo la kutumia tu bidhaa. Lakini pia sababu ya pili, unaweza ukaanza kwa lengo la kuweza kutengeneza faida kama ambavyo tuliotoka tumewaonyesha wameweza kutengeneza faida na wakaweza kuendesha maisha yao. Lakini sababu ya tatu, unaweza ukaanza kwa kujenga biashara kubwa. Nitakuonyesha hapo mbeleni namna gani unaweza ukajenga biashara kubwa kwa kupitia biashara ya Forever. Lakini pia namna ya kuanza ni very simple. Unachotakiwa ni kuwa na malengo, kuwa na nia, lakini pia kujaza fomu na kuanza kununua mzigo wako. Na ukianza mzigo labda cheo cha mwanzo ni kila 100,000 ambayo utaiwekeza faida yako ni 42,000, asilimia 42 plus. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza faida kubwa once ukianza tu biashara yako. Lakini pia vile vile, vipi utaziuza bidhaa? Hili ni swali ambalo mara nyingi tunaulizwa kwamba namna gani naweza nikaanza na nikauza bidhaa. Kuuza bidhaa ni very simple kwa ulimwengu wa sasa hivi. Watu ambao tunafahamiana nao, ndugu jamaa na marafiki, hawa ndo watu wa kuanza nao kabisa, kwa sababu wao pia wanahitaji hizi bidhaa. Lakini pia ana kwa ana, watu ambao unakutana nao maeneo tofauti tofauti. Lakini pia uzinduzi wa bidhaa, utafanya product launch ama uzinduzi wa bidhaa. Ukianza tu biashara yako, utapata boksi lako, tutakufanyia uzinduzi nyumbani au sehemu ya ofisini au sehemu ambayo imetulia. Lakini pia vitendea kazi, mitandao ya kijamii. Sasa hivi asilimia kubwa binafsi nafanya mauzo mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, na tunao watu ambao humu ndani Wanauza bidhaa nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo biashara zimehamia. Kama kuna watu wanauza bidhaa mbalimbali, wanauza biashara mbalimbali, wanauza mpaka viwanja kupitia mitandao ya kijamii, why not you? Lakini pia mikutano ya online kama hii itakusaidia kuweza kualika wageni wako au kualika wateja wako, na wewe uweze kutengeneza faida nzuri sana. Na kama tulivyozungumza pale awali kwamba mwanzo ukianza unaweza ukaanza kwa lengo la kutumia au kuuza bidhaa au kujenga biashara kubwa. Sasa hapa ndo ambapo ilipo biashara kubwa. Ukianza hii biashara usiwe mchoyo, anza na wewe kushare na watu wengine. Na once unapoanza, maanake ukianza kuona faida, watu wakianza kuona mabadiliko kwako, lazima watataka kujua unafanya kitu gani. Kwa hiyo ukianza kushare nao kuhusiana na fursa ya biashara, kwa kila mtu mmoja ambaye atajiunga chini yako, kampuni inakulipa 350,000. 350,000 maana yake mara tatu, hiyo ni zaidi ya 1,050,000. 1,050,000 inaanza kufanya malengo yako yale madogo madogo, kununua kiwanja, utalipia kidogo kidogo, kulipa madeni. Kuna mwingine analalamika usafiri, utaanza kutafuta kulipia kidogo kidogo usafiri wako. Kwa hiyo kikubwa sio watu waanze tu ili wewe ulipwe, hapana. Kikubwa ni kusaidia na hao ambao wameanza, kuwaonyesha namna gani wao wanaweza kufanya mauzo na namna gani wanaweza kujenga timu. Kuanzia hapo kampuni itakulipa wewe na itawalipa wao kuanzia 700,000 mpaka shilingi milioni 3. Na tutaona huko mbele. Hapa ni kampuni wakikulipa, kampuni wanatulipa kila tarehe 15. Na kabla ya kutulipa wanatutumia hizi bonus recap ambazo zinaonyesha ni kiasi gani ambacho utalipwa kwa mwezi ule husika. Kwa hiyo pia ukianza biashara yetu kuna vyeo mbalimbali, kuna cheo cha kwanza ambacho tutaanza nacho assistant supervisor, na hapo ukiwa vizuri, ukiwa makini na ukiwa serious, utaanza kutengeneza kuanzia 700,000 mpaka milioni 1 wewe kama wewe. Lakini pia utaanza kupanda cheo kinaitwa supervisor. Supervisor ni cheo ambacho unaanza kutengeneza kuanzia 500,000 mpaka 1,500,000, kuanzia 800,000 mpaka 1,500,000. Na hapo utakuwa umeshakuwa na timu ya watu watatu chini yako kuanzia na kuendelea, ambao utawasaidia na wao waweze kufanya minimum ya kuweza kutengeneza hivyo vipato. Lakini pia kuna cheo kinaitwa assistant manager ambacho hicho watu wengi huwa hawakikai, kwa sababu kuna cheo chengine kinaitwa manager, na ndoto ya watu wengi ambao wanaanza hii biashara ni siku moja kuweza kuwa manager. Na hata na wewe tunavyozungumza na wewe tunakushauri ukianza biashara usipumzike, usijipe likizo, wala usipepese macho, usiangalie kushoto wala kulia. Ikiwezekana pambana nayo mpaka ufike level inaitwa manager. Hapa tunasema unaanza kutengeneza kuanzia milioni 3 mpaka milioni 4 plus or minus, ukifanya vizuri, na utakuwa una timu ya watu kuanzia watu 15 kwenye biashara yako. Kwa hiyo hakikisha unapambana uweze kufika level ya manager. Na mimi ningependa nimkaribishe, kuna dada ambaye recently tu ametoka kuweza kupanda cheo cha pili cha biashara ambacho kinaitwa supervisor. Na huyu ni dada ambaye kwanza ni dada ambaye ameweza kufanikiwa kwenye hii biashara kwenye umri mdogo sana. Ameiona biashara kwenye umri mdogo, lakini pia ameiona akiwa mwanafunzi wa chuo. Na huyu ni dada ambaye binafsi nilikutana naye kwenye mitandao ya kijamii. Leo hii inawezekana unajiuliza jinsi gani naweza nikafanya hii biashara na sina watu. Watu wanapatikana kwa kupitia mitandao mbalimbali ikiwemo WhatsApp, Facebook na Instagram. Kwa hiyo mimi naomba kwa vimoto vingi tumkaribishe Sumaiya aweze kuzungumza jinsi gani safari yake, na nitampa dakika 5 za kuweza kuzungumza safari yake. Karibu sana Sumaiya. Bila shaka tupo naye hapa, naomba ni mu unmute. Karibu sana uweze kushare na sisi historia yako, ulikutana nayo vipi biashara. Najua umeweza kusaidia timu ya watu zaidi ya 10 kwenye biashara yako kama sikosei, lakini utaweza kushare na sisi safari yako ilikuwaje. Karibu sana.
Thank you so much, leader. Mnanisikia huko kwanza?
Ndiyo, tunakusikia kiongozi, karibu.
Hello. Haya, shukran sana kwa utambulisho mzuri kama nilivyotambulishwa na kiongozi wangu. Mi naitwa Sumaiya, ni graduate tayari na of course nimeiona hii fursa kwa sababu nilikuwa nina malengo yangu, lakini pia kulikuwa kuna changamoto ambazo nazipitia ambazo naamini vijana wengi sana pia wanazipitia. Kwa Baada ya kuona hii fursa, of course na malengo, changamoto, kwa hiyo right away nikaamua kuweza kufanya kwanza hii biashara kwa sababu ya hayo malengo yangu. Na mi naamini hapa kila mtu kuna kitu ambacho kinamkereketa, kila mtu ana cha kwake, kila mtu ana ndoto zake ambazo angependa kuja kuishi huko nyuma, huko mbeleni, tukiangalia, kwa sababu tunajua haya maisha kama hauna ndoto basi wewe utakuwa ni chachu ya kuweza kutimiza ndoto ya mtu, utakuwa unatumika. Kwa hiyo ni vizuri sana kuweza kujiunderstand mwenyewe nini unataka, wapi unakwenda, ili iwe rahisi kuweza kupata kile ambacho unachokitaka. Kwa hiyo kiongozi, mi ni share just my story tu, si ndio?
Yeah.
Hello? Yeah.
Yes.
Okay. Mi nilikutana na hii fursa nikiwa niko zangu chuoni mwaka wa pili kuingia mwaka wangu wa tatu, na of course nilianza hii biashara, na wakati naanza hii biashara nilikutana nayo nikiwa nimependa safari. Baada ya kupenda safari, nikaambiwa kumbe kuna namna nyingine ambayo unaweza kufanya biashara ukaweza kutimiza malengo yako, na wakati unatimiza malengo yako pia una uwezo wa kutatua changamoto zako. Na kilichonigusa zaidi, niliambiwa unaweza kutumia hii fursa kuweza kulipa madeni. That moment nilikuwa nina deni la chuo, na I remember pia biashara nilianza kwa ila ada yangu ya chuo. Hiyo ada ilikuwa na yani, najiuliza nianze biashara nianze, lakini always risk taker tu, yani lazima tuwe tuna maamuzi, hatukai katikati. So nilianza hii biashara kwa hela yangu ya chuo, ada ya chuo, na alhamdulillahi, baada ya kuanza vitu vingine vikaendelea, kiongozi wangu akanisupport, which is huko kwenye safari nyingine sikuwahi kupata hivyo vitu zaidi ya sapoti ya familia. Huko nje sapoti ni ngumu kupata, lakini pia baada ya kuanza nimeanza kuona vitu vingi sana vinabadilika, kubadilisha mitazamo, lakini pia kitu ambacho kilichokuwa kinanivutia na kukipenda zaidi ni kuweza kugusa maisha ya watu wengi zaidi kwenye afya pamoja na kipato. Binafsi naweza nikasema Forever imenigusa karibia engo zangu zote za maisha. Kwanza kuanzia kwenye afya. Wakati nakutana na hii fursa nilikuwa pia napitia kuna changamoto za afya. Najua sasa hivi watu wengi sana wanapitia changamoto za gesi hizo, sijui wanawake homoni, namna tunavyokula, namna yani hatuna ule utaratibu, na of course tunafuata vile ambavyo tunavyolelewa nyumbani. Wazee wetu unakuta hawana huo utaratibu, just kumepikwa mnakula, yani hakuna kabisa kuhusiana na mazingatio. Wewe mwanamke unapaswa ule vyakula vya aina gani, sijui nini na nini hivyo. Kwa hiyo naweza nikasema Forever imenisaidia kuweza kutambua hivyo vitu, kuweza kujipenda. Of course najipenda, lakini unaweza ukajipenda zaidi kama hauna hela.
Mhm.
Ukiwa una hela kujipenda, hapo ndo utajipenda vizuri zaidi, kuanzia kwenye afya mpaka kwenye muonekano. And pia nimeweza kugusa maisha ya mabinti wengi sana kupitia hii biashara, kwenye afya, pia kwenye kipato, wanafunzi wenzangu ambao ni wanachuo wenzangu, na mi najua kuna vijana wengi sana ambao tunajitafuta, ambao tunasoma, tuna changamoto nyingi sana ambazo tunazozipitia za kifedha, lakini pia za kiafya. Nazungumzia zaidi kwenye upande wa fedha kwa sababu vijana wengi sana ukizungumzia afya anaweza anaona kama vile afya ya mzee, which is kumbe na yeye inamgusa. So tukizungumzia kwenye upande wa kifedha, vijana wengi sana wa chuo tunapenda kwenda na fashion. Unakuta sasa huko ndo changamoto utakuta nyingi sana, unakuta mwenzio amemaliza, huyu mwingine, yani kila mtu na njia yake ambayo unapata, lakini njia salama ni ya wewe kuweza kujitegemea na kuweza kupata hela ya halali. Unatumia simu sijui kuweza kupata vile vitu ambavyo kwa kama ni hapa upo ni kijana, unaweza kutumia hii biashara kuweza kutatua changamoto zako, lakini pia kuweza kukufikisha kwenye malengo yako makubwa.
Yeah. Mm.
Na mimi kitu ambacho naweza ni
Labda kiongozi, so far tuweze kujua biashara imekusaidia wewe kuweza kufanya kitu gani na kitu gani, au labda vitu gani ambavyo umenufaika navyo. Kuna swali hapa limetokezea, kwa hiyo naomba ushare labda Forever wameweza kukusaidia kufanya vitu gani pia. Karibu sana.
Thank you so much.
Na mimi binafsi kitu ambacho nashukuru sana kwenye biashara kwanza mimi imeweza kunisaidia kuweza kubadilisha mindset yangu, kitu cha kwanza hicho. Maana mindset yangu, wanafunzi wengi tunasoma mindset zinakuwepo kwenye kuajiriwa.
Mm.
Usipoajiriwa utaiblame serikali. Hicho ni kitu cha kwanza, lakini kitu cha pili, Forever imenisaidia kuweza kutransform muonekano. Nikizungumzia muonekano, nazungumzia kuanzia kwenye the way unavyoniona mpaka kwenye akili yangu.
Mm.
Na chengine pia imeweza kunisaidia kuweza kutimiza malengo yangu madogo madogo ya kifedha, kujinunulia vitu tofauti, kwa mfano kama nguo, kuweza kusafiri.
Mm. Sawa.
Sijatoka nje ya Tanzania, lakini kupitia Forever nimekuwa na uwezo wa kusafiri kupitia fedha ambazo natengeneza, najilipia mwenyewe hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ambacho kwa mabinti wengine pia ni changamoto, lakini pia kitu kingine ambacho nakipenda Forever, nimeweza kugusa familia yangu, nimekuwa na uwezo wa kununua product kwa ajili ya familia yangu which alhamdulillah, bibi yangu, mama yangu, wadogo zangu, I'm so proud sana.
Mm. Mm.
And kitu kingine ambacho Forever yani ambacho nakifurahia zaidi jamani ni hela.
Yeah. Yeah.
Hela. The moment ambazo of course sijafika kule ninapopataka, lakini hapa nilipo na enjoy, na huko mbele jamani mambo ni moto.
Mm. Mm. Oh yes.
Huko mbele mambo ni yes.
Sawa sawa, asante sana kiongozi wangu kwa kuweza kushare safari yako ya biashara, na bila shaka wageni wetu wamepata kujua jinsi gani mtu ukianza biashara unaweza ukapangilia vizuri malengo yako na ukaweza kutimiza ndoto zako. Asante sana kiongozi wangu. So tukiendelea mbele na presentation yetu, ni kwamba biashara inakusaidia kuweza kufika level tofauti tofauti. Kuna sio tu manager, kuna vyeo vingine vingi ikiwemo senior manager and above. Hawa ni watu ambao pia walianza hii biashara, wapo hapa hapa Zanzibar na wao waliweza kutimiza. Kwa leo sitoweza kushare historia zao wote, lakini huyu kijana ameishia form 2 na akaweza kutimiza malengo yake mengi ikiwemo kujenga nyumba yake, kununua usafiri wake, kubadilisha muonekano wake. Binafsi nilifika level hiyo hiyo ya manager na vipato viliongezeka mpaka milioni 3 na kuendelea. Kuna mtu hapo aliniuliza nalipo kiasi gani. Jamani, pesa ni nyingi sana ambazo Forever mimi imenilipa, na namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu kwa mimi na familia yangu tumeweza kufanya vitu vingi sana, ikiwemo kuweza kutatua changamoto zetu ndogo ndogo, lakini pia vile vile tumeweza kusafiri safari mbalimbali. Mimi nimeweza kununua gari yangu ya kwanza mwaka 2017 wakati natimiza mwaka mmoja na miezi 7 tu. Mume wangu pia alinunua gari yake ya kwanza. Kumbuka na yeye alianza biashara akiwa graduate kabisa. Tumeweza kumpeleka mtoto wetu shule nzuri zaidi, Feza School, lakini pia tumeweza kuhama kwenye nyumba ambayo tulikuwa tunaishi mtaa ambao hatuupendi. Sasa hivi tunaishi kwenye hii nyumba ambayo tulijenga ndani ya miaka 2 ya Forever. Ni nyumba ya ghorofa, of course tumehamia chini, bado juu tunaendelea nayo. Tumeweza kusafiri sehemu mbalimbali. Hii ni safari yetu nyingine ya kwenda Dubai. Tumeweza kununua gari yetu, lakini all in all ni kwamba swala la kujiuliza wewe unataka nini kwenye hii biashara na chochote ambacho unakitaka. Wako wengi ambao wameweza kufanikiwa, lakini chochote ambacho unakitaka, mimi nikwambie tu shikilie.